Wake
Mdogo wake na Haironje, lakini inaonekana Haironje
ndio ni mdogo.
ni mdogo, mimi ni mzee, kufuatana na maradhi yaliyonitesa kutoka 2017 nasumbuliwa na kisukari
2017.
2017.
Ndio.
Kakaangu akasema, mdogo wangu, hapana, twende. Alikuja kunichukua mnamo wa saa 8:30 na usafiri wake kunileta mahali hapa. Nimefika mahali hapa, kwa kweli nimeombewa. Toka siku ile nimeombewa hapa, kisukari ikawa ni kwa heri. Mpaka sasa sina kisukari, sina kisukari,
Kabisa una kisukari mzee.
sina kisukari,
Mpe Yesu makofi Bwana.
dalili zote za kisukari sina,
Hujawahi lala toka mwaka gani? Usingizi.
isipokuwa nilikuwa silali kwa kweli. Mimi kulala kwangu ilikuwa asubuhi ndio napata usingizi, yaani asubuhi watu tunapoamka mimi ndio naanza kupata usingizi. Usiku nilikuwa silali mpaka sasa anavyosema. Ndugu zanguni, mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1975 mpaka sasa inaonekana 75, 75, lakini mpaka sasa inaonekana ni mzee kuliko kaka yangu Haironje.
75. 70.
Kwa sasa mpaka sasa hivi ninavyozungumza, kinachonisumbua sana siwezaji kuvaa viatu. Nikivaa viatu nakuwa kama nimeweka miguu kwenye tanuri.
Okay.
Mpaka sasa nakuwa kama nimeweka miguu kwenye tanuri.
Ngoja nikuonyeshe. Kuna mmoja alikuwa havai viatu hapa, yupo hapa? Kuna mtu nimewahi muombea alikuwa havai viatu.